Mkurugenzi wa soka anasema kwamba kila kitu kizuri siku zote kinapewa sifa, lakini kile kitu kibaya siku zote kinakashifiwa.
Mm.
Alafu yapo baadhi ya maneno ya Kiswahili watu husema kwamba kibaya chajiuza, kizuri siku zote, ama kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. E bana, kumekuwepo na mechi za vijana, kumekuwepo na mechi za na wasichana, wale mabaidhati, watoto wazuri wa kike wa the Harambee Starlets na pia Junior Stars.
Ehe. Mm.
Na Junior Stars wamefika hatua ya nusu fainali wakabanduliwa nje.
Mm.
Mwisho wa siku watakuwa wanacheza dhidi ya Ethiopia ambao kwamba walikuwa nao kwenye kundi moja, na watakuwa wanacheza kuangalia ule mshindi wa tatu ambaye ataenda kwenye AFCON Under 17.
Mm.
Mchuano wote mzima, bingwa ambaye kwamba ameongoza kundi la Junior Stars ambayo kwamba ni Ethiopia akifuatiwa na Kenya. Alafu kule upande wa pili Tanzania na Uganda, wao ndio wamekuwa mabingwa kule kwa lile kundi jingine na wamefika kwenye fainali.
Mm.
Mtanange mzima umeuonaje uliofanyika kule upande wa Ethiopia?
Mimi nina ghadhabu kwa sababu nilikuwa disappointed sana.
Mbona?
Nikilinganisha junior wale under 17 alafu niwaweke vijana akina Musingu, akina Jobo, nadhani kwamba kulikuwa na msisimuko katika mchezo wa shule za upili kuliko ile timu ambayo niliona inawakilisha Kenya.
Naam. Naam.
Hawakujituma, walipoteza nafasi nyingi na walileta picha kamili ya timu ya taifa Harambee Stars.
Aha.
Kule kutojituma fulani, kule kusukuma ile pressure hawakuwa nayo. Walileta ile wazo ni kwamba walitaka kwanza wacheze, wasome wenzao game yao ndio wao wafunge. Unajua ni dakika 45 tu, hauna muda mwingi sana.
Naam.
Sababu naangalia jamaa wanakuwa wa kwanza kupata penalty. Ikawa nafasi nzuri sana ya kuweaken opponent. Lakini sasa wao hawakutumia hiyo fursa. Jamaa akapoteza hiyo penalty na hawakutambua kwamba wamepoteza nafasi. Unajua wakati umepoteza hivyo nafasi, sasa ujitume sana kwamba urejeshe matumaini yako na hata lakini wao baada ya kupoteza penalty ndio mchezo wao ulienda chini sana.
Naam.
Walipoteza hivi dakika 20 pale Tanzania wakafunga. Kidogo 29 pale tukafungwa. Sasa unaona kwamba ikawa yani kabisa tulipotea. Baada ya kupoteza penalty tulipotea kabisa. Na inaleta wasiwasi, na kama tutaweza kupata kina Kibet wengine kutoka kwa Junior 17, huenda haitakuwa rahisi, manake kama hawakuonyesha kule kujituma, alafu mmoja ama wawili hivi kuonyesha usuperstar fulani, kutaka kupiga chenga mpaka afike kwenye lango labda ndio afunge, wakati ilihitaji tu kwamba ni teamwork, ilihitaji nipe nikupe tufunge.
Ubinafsi mwingi. Na ile la teamwork tulilizungumzia hata kabla, na watu wengi wamekuwa wakiongelea kwamba vijana ambao kwamba walikuwa wanawakilisha Kenya katika CECAFA Under 17 wengi walikuwa na ubinafsi, mtu anataka achenge yeye, aonyeshe superstar kiyeye. Hakukuwa na ule uwiano wa moja kwa moja kwamba tunacheza tukisonga mbele kwa faida ya timu pamoja. Labda kocha wao alikosa mazungumzo nao mazuri kwa sababu kuanzia mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka wanafika kwenye nusu fainali ni makosa ambayo kwamba amekuwa yakijirudia sana. Mluya labda hakuwa na mwongezi nao mazuri au
Kuna uwezekano, alafu nadhani pia vijana wetu hawajaelezewa kitu kwamba usuperstar sio kupiga chenga tu. Manake kuna wengine ambao wananunuliwa tu kwa sababu wao wakipata nafasi wanafunga.
Naam.
Sasa unapata kwamba amenunuliwa kwa sababu yeye ni mfungaji. Akiwa ameangalia huko anajua goli iko huko, atapinduka mwenyewe alafu afunge.
Apige. Naam.
Sasa kuna hawa ambao labda walitaka kwamba wapige chenga 2 3 4 alafu waonyeshe wao ndio masuperstar. Kama ni wale mascout wako huko wanawaangalia waweze kuwachukua. Lakini nadhani cha maana sana ni mabao. Cha maana sana ni ushindi, zile pointi 3.
Aha, kuna kipindi fulani ambapo alikuwepo bingwa kwa jina la Babu na Mwamba, na kipindi alipokuwepo kuwepo na Talanta Hela Initiative. Jambo lililosaidia sana ni kwamba vijana wengi wasiozidi umri wa miaka 17, 18 walichukuliwa katika timu ya taifa, wengine wakaenda mpaka Nastic, walitoka wengi sana nje katika timu za kimataifa. Tuseme mfano Nastic Walimchukua Kibeto, wakamchukua Amos, wakamchukua Kasavuli na vijana wengi waliweza kutununua talanta zao kwa ufasaha, na saizi unaona wengine wako Celta Vigo, wengine wako Alger. Je, kwa huyu kiongozi ambaye kwamba anaongoza michezo kwa sasa, unaona kwamba amfanya kazi nzuri mpaka kufikia sasa, ama bado tunatapatapa? Heri Ababu.
Nitasema heri ya Ababu kwa sababu Ababu nadhani alijua kwamba talanta ziko mashinani.
Naam.
Na kwa sababu uongozi wa sport ama michezo nchini umekuwa kwamba lazima mtu ajisukume mwenyewe mpaka kwenye platform ya juu ndio apate nafasi. Lakini alitambua kwamba lazima tuende kule mashinani, tuwachukue hao wenye vipaji, alafu tuwakuze, tuwape nafasi huku juu. Salim Mvurya ambaye ni waziri wa michezo, kando na kwamba Kenya iliweza kuhost michezo ambayo tumekuwa nayo hii, hakuna lingine la mno ambalo amefanya kuinua vipaji vya wachezaji nchini.
Naam. Naam.
Hajaja na mradi ambao angesema kwamba huu mradi unalenga hata kama ni wanariadha tu. Juzi tumeona wanariadha wawili wakienda kwa pikipiki kutoka Kitale kule mpaka Nairobi. Na ikabidi Wakenya waweze kuwachangia angalau nauli hata ya kurudi nyumbani, vifaa vya mazoezi. Hili lingekuwa wakati wa Ababu Namwamba mwenyewe angewataka kukutana nao moja kwa moja hata kwenye afisi yake. Na baada ya hayo angewaelekeza, angewapa nafasi kwamba sasa basi kwa sababu imefika, huyu ndiye atakuwa mwelekezi wenu na mambo kama hayo. Lakini Waziri Mvurya nadhani amefanya kidogo sana, machache sana, isipokuwa tu ile motivation pamoja na hiyo ilikuwa ya rais kuona kwamba timu ya Harambee Stars imeweza kupata.
Just.
Lakini nini wamefanya kwa vijana hawa? Nini wamefanya hata wakati tunaona Malkia Strikers wakipiga mpaka kina Cameroon?
Naam.
Nini tumeweza kufanya kama wizara ya michezo? Hamna kitu kabisa. Lakini ingekuwa wakati ama mawazo kama ya Ababu Namwamba, tungeona kwamba hii motivation ingetoka mpaka kule mashinani, inapanda mpaka huko juu, na kwamba inaleta mazingira mazuri ya sport nchini.
Kidogo kwa wanamichezo tunaweza tukasema kwamba rais hapo karata zake hakuzichanga vizuri alipokuwa anavunja lile baraza la mawaziri kwa kumtoa Ababu.
Hapo nadhani sijui, nahisi kwamba labda kulikuwa na ubinafsi tu wao, kwa sababu Ababu alikuwa miongoni mwa mawaziri ambao walipiga kazi vizuri sana.
Vizuri. Naam.
Alafu akija hata kumleta kina Murkomen pale, nikasema sasa jamani, haya ni yepi tena? Nadhani ilikuwa tu katika hali ya kuweza kufunikana kisiasa, lakini miongoni mwa wizara ambazo alikuwa amebonyeza vizuri ni ya michezo.
Naam.
Ndiye alikuwa amebonyeza vizuri sana.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama rais katika hali ya michezo afaa achague mtu ambaye kwamba hajihusishi mno na siasa, hajihusishi mno na masuala ya mambo ambayo kwamba yanahusiana na siasa moja kwa moja. Awe ni mtu ambaye kwamba kama ni michezo basi huyu ni wa michezo, na tunajua kwamba hatawahi jihusisha na siasa siku za mbeleni. Anajua lipi la kufanya, kipi ambacho kwamba anakifanya. Hayo kando, tuzungumzie marais wetu wa shirikisho la FKF nchini, na wao je?
Naweza sema kwamba wamejaribu hasa kuhakikisha kwamba, najua Wakenya hawajakuwa wakipenda timu ya taifa.
Naam.
Na si kwa sababu timu ya taifa iliwatusi ama iliwakosea kwa namna gani, lakini ile motivation ya kuchochea urafiki haijakuwepo. Angalau umeweza kuchochea urafiki ukarudi, na pia kufanya hata Wakenya wampokee kocha vizuri, wampende pia na kocha. Manake hapo nyuma imekuwa kocha alikuwa anapoteza mechi moja, Wakenya washazusha.
Naam.
So kwa makaribisho haya na kuleta uhusiano mzuri kati ya mashabiki wa Kenya kwa ujumla na wachezaji, imekuwa nguzo muhimu sana. Nadhani hilo jambo la mahusiano mazuri limechangia pakubwa sana. So kwa sababu wameingia kwenye afisi ambayo wanajua labda buibui walikuwa namna gani pale, ni vizuri kwamba waweze kuisafisha angalau, naweza sema angalau, na kwamba hata wakati baada ya Harambee Stars kukung'utwa 8-0, labda hapo nyuma tungeona McCarthy ashatimuliwa, lakini tumeona kwamba wamechukua hatua ya kuzungumza naye, wamejumuisha mpaka serikali ya kitaifa ili kwamba waweze kuzungumza naye, manake hawako tayari kwa aibu kama hizo.
Naam.
Angalau mtu anahitaji nafasi ya pili ili kwamba tuweze kuona pia.
Nafasi ya pili angalau basi tuweze tukasonga mbele kama taifa. Lakini kuna jambo moja, unajua hata huu bingwa kwa jina la Benni McCarthy akafutwa leo, bado atapata kazi kwingine. Cha ajabu sana.
Kabisa. Yaani unajua Wakenya, baadhi ya Wakenya ambao wanasukuma kwamba Ben aweze kufutwa kazi, ametuaibisha.
Ni ole kwetu kwa sababu yeye tumeona klabu ya Tanzania ilikuwa tayari, hiyo ni klabu tu, sio timu ya taifa.
Mhm. Inataka. Mm. Na pia kuna klabu Astri ilikuwa inamtaka.
Sasa hivyo ni vilabu vinamtaka na sio kwamba ni timu za taifa.
Naam.
Yeye si mtu ambaye ataachishwa kazi leo na akae mwezi, labda atakuwa ametaka yeye mwenyewe, lakini Kenya ikimwachisha kazi leo na taarifa zienee, atakuwa na kubali kusaini pale au wengine washamchukua.
Mhm. Mm. Kidogo kwa dakika kidogo tu ugusie kwamba Harambee Stars umeona wameita vijana chipukizi sana katika mechi za kitaifa ambazo kwamba zimepita. Hivi mustakabali wetu uko wapi? Tunajipanga kwa kombe la 2027 ambalo litafanyika kati ya Tanzania, Kenya na Uganda. Mustakabali wetu utakuwa uko wapi kumwona Aldrine Kibet akitamba mwaka huo, labda kwa sababu aliita vijana wadogo sana wenye hawana tajriba bado kuwapatia uzoefu.
Ni mojawapo ya sifa ambayo anayo McCarthy kwa sababu mara nyingi ametaka kuwapa wachezaji wote nafasi.
Mhm.
Ametutoa katika ile culture ambayo tulikuwa nayo kwamba tunajua tu ni Nelson, Agadias, kwa sababu wao ndio wamekuwa kwenye nafasi hiyo.
Naam.
Lakini yeye amejaribu sana hata kutoka kwenye vilabu tofauti tofauti.
Mhm.
Lakini asije akapoteza kwenye hili kwamba hata kama anawapa nafasi hawa chipukizi lazima pawepo na wazee. Wanasema kwamba penye wazee hapaharibiki.
Hapa haribiki jambo, pana hekima.
Sasa na akina Olunga wasikosekane.
Mhm.
Ndio maana hata wakati fulani tumeona watu wakizusha ati mbona Victor anataka kurudishwa.
Mm.
Unajua wakati mwingine sio kwamba tunataka mtu aje kufunga mabao, lakini kuna ile experience motivation.
Ni uzoefu. Mhm.
Ile experience ambayo anaileta pale akiwapa msukumo na chenga na kupanga timu pale, unaona ni kama mchezaji ambaye ni kocha, lakini yuko ndani ya uwanja pale.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo anasaidia hata kocha akiwa huko nje anapata communication haraka, maanake amekuwa katika platforms tofauti za kimataifa na anaweza akaelewa.
Mhm.
Kwa hivyo hata kama kocha anawapa nafasi chipukizi, asiwaache nje hawa ambao wamekuwa kwenye mchezo.
Mm.
Akina Olunga lazima waweze. Na nakumbuka hata Oliech aliweza kulizusha hilo kidogo, akasema mbona akina Olunga wanaachwa nje.
Naam. Hata Miguna alizusha. Kuna kipindi ambacho tukienda kimataifa wanasema kwamba 10 men walikupiga. 10 men wametoka sare na wewe. Jana vijana wa Arsenal dhidi ya Chelsea baada ya kupigwa ile kadi nyekundu ya Moi Caicedo. Ulitarajia labda mchezo kuisha vile sare?
Nilitarajia Chelsea kushinda.
Kwa nini?
Si kwa sababu ati ni Chelsea tu, lakini mara nyingi timu ambazo zinakuwa one man down
Mm.
huwa zinajipanga sana.
Wanajituma.
Mara nyingi unapata kwamba ndio kuna zile ambazo lazima tu zitashindwa kwa sababu, lakini mara nyingi utapata kwamba timu ikapigwa red card alafu hiyo nyingine iko sawa, si rahisi sana uishinde.
Mm. Mhm.
Na hata hilo naweza nikalitetea kwa sababu huenda ndio maana Chelsea hawakufungwa bao la pili.
Mhm. Aha.
Walikuwa mtu mmoja chini, lakini hawakufungwa la pili. Kwa sababu kuna kule kujituma, kila mtu anacheza nafasi mbili.
Na. Mhm.
Wakati nyinyi mnaona sasa mko sawa, jamaa goalkeeper anacheza na kudefend. Yule namba 3 anapiga mpaka hivyo, sasa wanajituma sana.
Bana, Man U walirudi jana wakashinda 2-1. Anasema kwamba early kick-off siku zote huwa ni nuksi sana kwa baadhi ya timu kubwa, lakini jana waliweza kushinda. Ushindi huu kwa Amorim unamaanisha nini?
Unasafisha jina, unasafisha heshima na unahuisha tena matumaini, kwa sababu mwanzo Crystal Palace inapoongoza pale, hata mimi nakawa na wasiwasi. Ilikuwa karibu nimwambie rafiki yangu, bwana, ni kama mapepo leo hayajafukuzwa kanisani. Lakini mimi nilipoona kwamba imeweza kushinda, nikaona heshima yake inarudi na pia inahaisha matumaini yake ya kuweza kuwa pale kushindana vizuri.
Mm. Naam.
Maanake msimu huu tunatarajia maana angalau itaweza kuwa katika nafasi nzuri linganisha na msimu miwili mitatu imepita hapa.
Mm. Aha, mkurugenzi wa soka, kuna jambo moja ambalo kwamba linaenea sana, Real Madrid na Barcelona. Real walikuwa wanaongoza, lakini kwa sasa hivi Barcelona wameshachukua juu na wanaongoza kwa alama 34. Ulilitarajia?
Sikulitarajia.
Mm.
Sikulitarajia. Mara nyingi kule Uhispania wamekuwa kupokezana. Miamba hao wamekuwa kupokezana, labda mmoja akienda sana misimu miwili, alafu msimu wa tatu ni mwingine na nikiangalia kwamba juzi Barcelona baada ya kupigwa na Chelsea, ingawa halimaanishi kwamba atapigwa nyumbani, maanake utaangalia kwa Mchezo wa Uhispania ni tofauti sana na Uingereza.
Mhm. Mm. Naam, naam.
Uingereza una kasi sana, una nguvu, na Uhispania uko soft kiasi, alafu pasi ni nyingi.
Mhm.
Lakini ukiangalia Real Madrid inacheza mchezo ambao unakaribiana na Uingereza.
Mm.
Spain ndio, Barcelona ndio inacheza mchezo unakaribiana na Uhispania kwenyewe. Kwa hivyo Real Madrid ukienda pale kuna mbio, kuna nguvu, kuna kasi vile.
Mhm.
Nilitarajia kwamba wao ndio watazidi. Wao ndio watazidi.
Mhm. Kikubwa zaidi basi pia kuna Ancelotti ambaye amekuwa akisuasua kidogo, lakini tunaona majuzi ampata ushindi wa magoli mawili. Labda huu ndo mwanzo wa yeye kurudi katika hali nzuri ya falsafa za mpira wake, au bado tumpe muda ajipange pange?
Natarajia, unajua wakati timu ambapo inakuwa inaonekana kusuasua hivi na ikapata ushindi mmoja, inakuwa ni motivation, inakuwa ni mwamko fulani unaanzia pale.
Mm. Naam. Mm.
Anaweza akasua hata mchezo utakaofuata ndio, lakini wanakumbuka hasa sana hiyo kwamba alishinda timu ambayo inaonekana ina sifa ya kutisha kidogo.
Naam.
Sasa huwa nakumbuka pale nyuma kwamba hata kama tumepoteza hizi mbili, lakini ile ya tatu nyuma hiyo ndio tulishinda, na anarudi pale kupigia hesabu zake, nilifanya nini kizuri hapo na nini nimefanya kibaya hapa.
Mhm. Naam. Ndivyo msikilizaji, nimekuwa naye bingwa kwa jina la mkurugenzi wa soka, lakini yeye mwenyewe apenda kujiita mtangazaji ama bishop upande wa pili.
Bishop, hiyo ndio wengine.
Lakini ile nilokubatiza unaendana nalo, unakubaliana nalo. Na usikuwe hivyo.
Na sita sita kwa sababu ukurugenzi wa spoti na waachia kina Gadias, na waachia kina Anto, na waachia kina
Mm. Amna, mimi nakubatiza. Sisi mtoto wa mama, mama's boy, Papa Chitere, lakini wewe ni mkurugenzi wa soka.
Okay, kwa hivyo nitapata nafasi ya kutangaza pia ama itakuwa tu
Ukubali na hiyo. Yeah. Ukiwa shida yako unapenda kutoroka, kwa hivyo utakuja alafu utakuwa tunapiga shughuli, tunapanga zamu wawili wawili, lakini mimi ningependa sana niwe na wewe.
Hapo utaenda.
Hapo tutaendana.
Hapo utaenda. Nitafocus.
Bwana, imekuwa Amaica Viwanjani podcast kwa shughuli za hapa na pale, wikendi kulikuwaje, kile ambacho hatujagusia basi tutagusia kwenye vipindi vyetu vijavyo.